Katika channel yangu guys, na leo bwana, kuna kitu nataka niongelee kuhusiana na masuala ya benki. Unajua hichi kitu ni muhimu sana kwa sababu leo nimeenda through the process ya benki. I was very amazed hapa Marekani jinsi ya process zinavyoenda. Na unajua mimi tangu nimefika Marekani, inabidi niingie kwenye gari tuongee vizuri. Nimefika Marekani mwaka jana, nimefungua benki fulani inaitwa Bank of America hapa. Nimefungua benki na baada ya kufungua kuna unajua system ya Marekani, kuna watu wanakuwa na wana Marekani ilivyo, sio kila kitu unatumia kwa pesa yako ambao unaingiza kwa kipato chako cha kazi. Kuna njia nyingi sana za kupata za kutumia pesa hapa Marekani au za kuwa, sijui nisemeje, kuna income unaweza kupata kwa njia tofauti tofauti Marekani. Hivyo ndo Marekani ilivyo, ndo maana unaona watu wanamiliki nyumba, wanamiliki magari. Hata kama mtu hana uwezo wa kununua gari, lakini ana uwezo wa kupata gari kwa sababu tu ana shida nalo na analitaka. Ndio maana unakuta kila mtu hapa anakuwa na kitu anachokitaka. Labda unataka umiliki nyumba, unataka umiliki ununue kitu kikubwa ndani yako, furniture kubwa, unataka ununue chochote kile ambacho unajihisi mimi hichi nakihitaji, na kwa kipato chako labda hauwezi kukipata kwa muda huo, si ndivyo? Lakini Marekani, system ya Marekani ilivyowekwa ni very convenient, ni rahisi sana wewe kununua kitu unachokitaka chochote. Hii simu naona hii kamera nimeweka hapa lakini naona inasumbua. Ni rahisi wewe kupata kitu chochote kutokana kuna kitu kinachoitwa credit card. Umeona? Credit card. Na credit card ndio maana unakuta watu wengine wanazungumzia masuala ya credit score. Maana yake credit score Marekani ni muhimu kwa sababu ukiwa na credit score nzuri unaonyesha wewe ni mtu mzuri wa kupewa pesa. Credit card au credit card ni kama kadi ambayo unakuwa inapewa pesa ndani yake na una uwezo kuqualify pesa kiasi chochote. Kuna wengine wana qualify pesa kubwa, kuna wengine wana qualify pesa unlimited ipo katika hiyo credit card. Umeona, inategemea na wewe qualification ambayo umepata katika hiyo kadi. Kamera ambayo inasumbua. Kwa hiyo inategemea, na wengine wanapata labda qualification ya dola 500, dola 300, dola credit card ya dola zipo, inategemea. Kwa hiyo ile pesa unavyopewa inategemea umepewa wapi na benki yako na wapi kokote utapokuwa umepewa. Subiri nishike kamera. Kwa hiyo so credit card kama nilivyokuambia ni ile pesa ambayo unakuwa unapewa na kampuni yoyote ambayo inakuwa inakupa kadi, na sio lazima iwe benki. Kuna watu wamekariri hao lazima iwe benki. Marekani sio lazima iwe benki. Mimi nimepewa credit card yangu ya kwanza sikupewa na benki, nipewa tu na store ambayo nilienda kununua. Nilifanya hadi video ile store. Naenda kununua tu matumizi yangu, lakini ni kwa qualify kwa credit card ya ndani yake waliweka pesa dola 300. Dola 300 sawa sawa na 700,000, 800,000 ya Kitanzania. Sasa hivi dola imepanda thamani, kwa hiyo inaweza ikafika hadi 800,000 ya Kitanzania shilling. Kwa hiyo unavyoqualify ile pesa unakuwa na kuwekea kwenye kadi ambayo hiyo kadi inakuwa kama kadi ya matumizi ya benki kawaida, umeona? Na sio lazima iwe benki kama nilivyokuambia. Kwa hiyo unatumia, lakini kwa expectation unakuja kuilipa ile pesa. Hiyo ndo Marekani ilivyo. Yaani unaitumia ile kadi kama unatumia dola 100, dola 200, dola 300 yote. Kwa hiyo unakuwa na kulimit, inategemea na wewe credit score yako inasoma ngapi. Umeona? Na credit score inatengenezwa kwa muda mrefu. Inaweza ikatengenezwa kwa kutumia wewe unavonunua vitu vyako, unanunua vitu gani, unalipa bills kwa wakati, unalipa hichi kwa wakati, ukiwa na kitu fulani umekopeshwa pesa unailipa kwa wakati. Kwa hiyo system inakuwa inakutrack, inakuangalia matumizi yako na purchases zako na unavyolipa, yani miamala yako yote system ya Marekani inaijua. Kwa hiyo ile inakupa qualification kiufupi, yani sitaki kuenda kiundani kama lawyer, lakini nakuelezea wewe kama Mtanzania uelewe credit card ni nini. Kwa hiyo zile matumizi yako yote yale ambayo unatumia na kulipa, unanunua hichi, unanunua hichi, benki au system ya Marekani inakuwa inajua, inasoma. Oh, huyu bwana Mshana ana hichi, ana hichi, ana hichi, ananunua. Kwa hiyo mwisho wa siku ukiapply kwa credit card inakuangalia wewe una credit score ngapi. Umeona? Na ukiwa na credit score kubwa maana yake una uwezo kupewa mikopo mikubwa. Ukiwa na credit score ndogo una uwezo kuwa na mikopo midogo. Mimi tangu nimeingia Marekani na miezi kama nawaambia kila siku na miezi kadhaa tu, lakini ni credit score yangu, credit card ya kwanza nimeapply nilipata dola 300. Umeona? Na Hiyo ndio amazing about America. Kwa hiyo leo bwana nikaenda jana juzi nikapata mail kutoka katika benki yangu, kaniambia bwana, kwa kipindi ambacho umekaa na sisi, kipindi ambacho umefungua benki na sisi, umequalify, una qualify kufungua benki, kupata credit card. Maana mimi nilikuwa natumia tu kadi yangu ambayo naingiza kipato. Umeona, lakini kuna kitu kinachoitwa credit card kama nilivyoelezea. Kwa hiyo ili mradi uqualify inategemea benki yako akuone we baada ya kufika Marekani, kama ni mgeni, ni immigrant umefika hapa, au kama ndo umekuwa umeanza kuingiza kipato, sababu kuna wengine wamezaliwa hapa Marekani lakini wanakuwa hawafanyi kazi, wao kula na kulala na kwenda shule, lakini ukishaanza kufanya kazi, kuingiza kipato, unatumiza, unajitegemea mwenyewe. Sasa hapo ndo system inaanza kusoma wewe ni mtu wa aina gani, ni mtu ambaye ni legit, ni mtu ambaye una uwezo kwa hiyo system inakuwa inakuangalia kama wewe ni mtu ambaye unalipa, ni mtu mwaminifu. Kwa Kiswahili cha kawaida unaweza kusema mwaminifu au sio mwaminifu. Kwa hiyo mimi system wakati nimefungua benki ya benki yangu, account yangu, system kwanza hainijui. Sawa, unaweza kusema mimi ni mwaminifu bwana, nalipa, ukinipa mimi pesa bwana, nalipa kwa wakati, unajua. Lakini sasa system haikujui kama wewe ni kweli unasema kweli au unapiga changamoto. Kwa hiyo ilinitaka mimi baada ya kufungua benki yangu, ilitaka uniangalie naingiza kiasi gani, nitafanya kazi vipi, nitaingiza kiasi gani kwa wiki, kwa mwezi, unanunua vitu gani, unalipa vitu gani. Kwa hiyo ikisha kujua sasa, kama mimi nimekaa hapa karibu miezi 7, miezi 8, sasa ishanijua system, bwana huyu Mshana ni mtu aina hivi, anatumia pesa yake katika vitu hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sasa system wenyewe au benki wenyewe wanakutumia mail. Na hiyo ni kitu kizuri sana. Hata Tanzania sijani kama tuna system ya kutumiana mail, kwa sababu hata address zenyewe za nyumba hatuna. Umeona, address za nyumba zile zetu hata kama tunazo, lakini hazipo katika system ambao unaweza kumtafuta mtu kamtrack mpaka nyumbani kwake vizuri sana, hata kwa Google Map. Yani ni ngumu sana kumtumia mtu mail. Sasa huku system hauna haja ya kwenda benki kuambiwa maelezo, bwana wewe unaendelea hivi, akaunti yako ipo na hivi, au akupigie simu. Haina haja. Wao wanakutumia tu barua pepe au tunaita mail, wanakutumia tu kwenye, unashangaa tu imefika mlangoni kwako. Na hiyo pia ni ajira kwa mtu, lakini sitaki kuzungumzia masuala hayo, lakini hiyo ni ajira kwa mtu kutuma mail. Kwa hiyo unashangaa tu barua pepe imefika mlangoni kwako, unafungua mlango unaona kuna barua pepe. Umeona? Ndio kwa kuna visanduku kila nyumba Marekani kuna kisanduku cha mail. Kuna barua pepe zinaingizwa pale, unaachiwa. Wewe ukienda unachukua barua pepe unaona kuna mail fulani. Kwa hiyo nimekuja kuona kuna mail wamenitumia kwamba nina qualify kwa apply kwa credit card. Na ni muhimu kuwa na credit card. Mtu anaweza kusema bwana, mimi sitaki ku apply kwa credit card, pesa yangu tu naingiza Marekani kwa sababu nalipwa kwa wiki, nalipwa kwa masaa na nini, napata pesa vizuri, sina haja ku apply credit card. Lakini it's very important to have a credit card kwa sababu hivyo ndo unavyotengeneza system ya Marekani ilivyojengwa. Imejengwa kwa mfumo ambao wanataka wewe uwe na credit score nzuri, ili mradi usaidiwe katika system vitu vingi sana, upate benefit nyingi sana za Marekani. Lazima uwe na credit card, I mean uwe na credit score nzuri. Na ili mradi uwe na credit score nzuri, lazima uweze kujua jinsi gani ya kutumia pesa, ya kufanya purchase, ya kusave, yani vitu vyote na kufundisha. Ndio maana nakwambia Marekani, kuishi tu Marekani sawa sawa upo university. Umeona, inakufundisha system kila kitu, inakufundisha jinsi ya kusave, jinsi ya kutumia. Haikwambii, lakini wewe mwenyewe unatakiwa uanze kujua, hapa natakiwa ni save. Hichi sitaki kutumia sana hivi. Hii credit card hii nimepewa dola hizi 300 lakini sitaki kuzitumia sana. Kwa hiyo mwenyewe unakuwa una balance jinsi ya matumizi yako ya pesa, kila system unajua kutembea kwenye line, safe zone line, unajua. Kwa hiyo unakuwa unajiongeza mwenyewe. Kwa hiyo na hivyo ndo unavyotengeneza credit score, kwa sababu unapewa ile credit card ina dola labda hizo kadhaa utazopewa, lakini unatakiwa ujue kuitumia, kutumia na kulipa kwa muda. Kwambia unatakiwa ulipe kila mwezi hichi utalipa, yani unatakiwa ujue hivyo kucheza na system. Kwa hiyo leo bwana nika apply credit card, na ku apply mimi nilijua kama system zetu za Tanzania bwana, unaenda benki, unakaa pale kwa masaa kadhaa, masaa matatu manne matano, unasubiri we, unasubiri we. Umeona? Unapoteza muda wako wa kazi, unapoteza vitu, muda wako unapotea pale, unachoma, yaani unaacha vitu vyako vyote. Kama mimi nilishai kwenda benki mara kadhaa Tanzania. Sitaki kutaja jina la benki, lakini Unapoteza muda mwingi upo benki, unaacha kazi, unafunga ofisi kwa sababu upo unasubiri foleni kwenye benki. Lakini huku system ikawa rahisi bwana. Hicho ndio kitu ambacho nakipendea Marekani. Kila siku najifunza mimi bwana. Bwana, unapigia tu simu. Mimi nikapiga simu moja, unapiga kwenye simu, wanaenda wao, wanaenda through all the process. Kama kuna faili, kuna manini, madocument za kujaza, wao ndo wanakuelewa. Yes or no? Unasema yes, wanaenda wanajaza. Hichi umekubali, unakubali, wanajaza. Wewe upo kwenye simu tu, wanakuuliza maswali, ukijibu nini, wao wanakujazia. Hauna haja kwenda benki kusubiri pale, sijui uone mhasibu, sijui njoo tena siku nyingine, sijui bwana leo haitowezekana, muda umeisha. Hauna haja hivyo. Ndani ya dakika 10, 15 umemaliza, 20 umemaliza process zote kwa simu moja tu umepiga. Mimi nimekaa nyumbani kwenye kochi langu na kunywa na maji, nimepiga simu Benki ya Amerika, wananifanyia kila kitu. Kwa hiyo una kiasi gani unaingiza kwa mwezi au kiasi gani unaingiza kwa mwaka, wanakuuliza maswali. Una qualify, unataka kadi aina gani, unataka hivi, unataka utumie kadi yako katika vitu gani, unataka. Kwa hiyo unaulizwa maswali, ni polite pia. Haulizwi kama upo kituo cha polisi. Unaulizwa kama ni mteja. Umeona, na wana care about you. Kwa hiyo unajibu vizuri, wanaenda zile process. Wewe hauna haja ya kwenda ofisini kwao, hauna haja ya kwenda benki, wewe upo nyumbani. Kwa hiyo utavoona ile very convenient. Very convenient hapa Marekani kuenda process hizo. Kwa hiyo system inakuwa inakufanya yani una relax, maisha yanakuwa less stressful.
They respect your time.
Umeona? They respect your time. Every part, people are busy here. People Marekani wapo very very busy hapa. Hawana muda wa kupoteza kwenda benki akasubiri akafunga akaunga kwenye akakaa kwenye line ya kwenye mstari masaa na katika. Watu wapo busy, muda, time is money. Kwa hiyo unakuta wana respect ile muda wako, kwa hiyo unakuta hautaji kufanya hivyo vitu vyote kwenda benki. Kwa hiyo mimi nimeenda kwa madocument na madocument, namsikiliza jamaa anavyojaza, ananiambia nisubiri dakika 5 na kujazia document. Anaenda anajaza, bado sikati simu. Anajaza document zako, anarudi. Hivi na hivi na hivi na hivi vipi? Anaenda anajaza, anarudi. Hivi na hivi na hivi, una qualify na simu inarekodiwa. Umeona? Na hiyo nahisi hata Tanzania tunarekodi simu za ambazo tunapiga kwenye makampuni. Simu inarekodiwa kwa ile ushahidi, hata kama siku ukisema bwana sikusema hichi na hichi, kuna ushahidi wa recording. Umeona? Alafu pia baada ya hapo wanakwambia tutakutumia dokumenti zote na tutakutumia kadi yako ndani ya siku kadhaa, siku 10 za kazi, siku 7 mpaka siku 10. Hauna haja kusubiri miezi na katika. Kama sisi kadi tu za NIDA, zile kadi za nini, unasubiri miaka kadi yako ipate. Rahisi kama hivyo, siku 7 mpaka siku 10. Na ningekwambia Marekani katika nchi ambayo nimeona ni wa kweli katika masuala ya wakikupa ahadi ya siku 10 ni siku 10 kweli. Siku 7 ni siku 7 kweli. Wakikwambia 10 days is gonna be just 10 days. Umeona? Kwa hiyo ni au less sometime. Hiyo ndio ninavyopenda Marekani. So anakuambia siku 10 basi itakuwa ni miezi miwili hiyo. Hamna mambo hayo. Umeona? Kwa hiyo hicho ndio nilichokipenda mimi system ya Marekani kusema kweli. Na hiyo nilitaka niongelee leo kwenye vlog ya leo. Tukutane tena kwenye podcast next week. Lakini vlog ya leo nataka niongee hilo kwamba system ya Marekani inasaidia sana kupunguza stress. Umeona? Na leo nimequalify kwa credit card ya dola 1000. Dola 1000 nzuri sana. Umeona? Mara ya kwanza nilikuwa dola 300, sasa hivi dola 1000. Yaani raha sana yani maisha huku bwana. Kuna system inakusaidia wewe kupata income katika njia tofauti tofauti, hauna stress sana. Kwa hiyo hata kama unataka kununua kitu fulani unahisi sitaki kutumia kutokana na pesa yangu ambayo naingiza kwenye kipato changu, natumia kwenye pesa ambayo benki imekukopesha. Kwa hiyo Tanzania tukiwa na system hiyo pia inasaidia kukuza biashara. Kuna watu wana shida na mikopo, watu wana shida na mikopo ya kuanzisha hata biashara ndogo tu wanashindwa kupata, hawajui wataenda kumkopa nani, kwa sababu benki zipo lakini benki hazikukopeshi. Umeona? Hata kama zitakukopesha, zinakukopesha kwa, yani ni ngumu sana system kuingia katika kupata mikopo. Lakini Marekani kila mtu ana uwezo kupata mkopo. As long una qualify tu kwa mkopo, ni rahisi kupata mkopo. Yaani kuna mikopo mingine hata mimi sitaki kutumia. Yaani assume unapata mkopo wa dola, watu wanapata dola 5,000 mkopo. Na mtu huyo hana hata haja kuutumia huo mkopo. Yaani unapewa mkopo sawa, utatumia katika matumizi yako, labda unataka kwenda restaurant kula, unataka kwenda wapi kula, lakini hauna haja ya kutumia ule mkopo. Lakini kuna watu wana haja ya kutumia mikopo nchi zetu za Kiafrika, lakini mikopo hawapewi. Umeona maisha yamekuwa sio fair, sijui ni system, sijui niseme system sio haipo vizuri.
Yaani kuna Watanzania wengi, mimi nilipokuwa Tanzania nilikuwa na shida hizi pesa, lakini mikopo nilikuwa sipati. Huku hii mikopo unapewa, lakini hata kuitumia hujui unaenda kuitumia wapi, zaidi ya kutumia tu kwa mambo binafsi ya kawaida madogo madogo. Umeona? Na kuna watu ambao ni kama wakina Kanye West, ma celebrity hao wanapewa credit card ambazo unlimited, yani wanatumia wanavyotaka, haina kiwango cha kusema hichi ni limit. Kama mimi nimepewa leo, nimequalify kwa dola 1,000, ma celebrity wakina Chris Brown hao, wakina umeona Jay-Z hao wanapewa unlimited. Umeona? Na kuna watu wana qualify kwa credit card kubwa, labda dola 7,000, dola ngapi. Kama mimi hapa mke wangu amequalify kwa credit card ya dola nyingi sana, karibu hizo dola 8,000 ngapi. Kwa hiyo kwa sababu yeye pia kashafanya kazi muda mrefu hapa Marekani, amekaa hapa, kwa hiyo hata qualify. Kwa hiyo mimi tu na miezi 7 nimequalify kwa credit card ya dola 1,000 miezi 7. Kwa hiyo unaona kila kitu ni impossible Marekani. Ndio maana nikwambia Marekani kuwa na gari, kwa hivi vitu ambavyo sisi Tanzania tunaviona vya thamani, huku ni kawaida. Sasa unapata credit card, pesa tu umekopeshwa na benki ambayo unapewa tu kila wiki unakuwa unapewa, ili mradi utumie ulipe kidogo kidogo. Unapewa pesa kama hizo dola 2,000, dola 3,000, kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo ni system, lakini nataka nizungumzie system uone urahisi wa system, na hicho nahisi nitakuwa mmeelewa. Kama kuna swali uliza, na kama huja subscribe kwenye channel yangu please, na kuomba usubscribe kwenye channel yangu. For today I think hapo nitakuwa vinatosha, na mpaka tukutane tena kwenye podcast ya next week. Stay tuned, wait for me next week to come na podcast yangu, tuongee masuala mawili tatu, tunaelimishana vijana. Kwa hiyo please, kama umependa hii video like, please like, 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 like and share hizi information. Unaweza ukaziona za kawaida kule, kuna watu wanazitaka hizi information. Unavyo share, unavyo like, YouTube inawapelekea hizi notification na kwa watu wengi sana, inawapelekea hizi content kwa watu wengi ambazo wengine wanazihitaji. Unawezekana ukaziona za kawaida, lakini kuna watu wanazihitaji hizi information kwa ajili ya kujenga uchumi wetu wa Afrika, kujenga uchumi wetu wa Tanzania, East Africa, Kenya, Uganda. Umeona? Kuna watu pia wanahitaji hizi information kwa wao personal information, kukua wenyewe binafsi. Kwa hiyo please like hizi video ili mradi ziwafikie, na kama ni mgeni subscribe. Subscribe. Kama unaangalia content zangu huja subscribe, please consider kusubscribe. Na tukutane muda mwingine tena ndugu yangu, ndugu zangu. Bye bye.